Tunapozungumzia Kiswahili na muungano wa Tanzania bara na Zanzibar, ni jambo zuri na jambo la kutiliwa mfano, kwa sababu Kiswahili kina mchango mkubwa sana katika kudumisha muungano. Kama ambavyo unajua, ili watu wawili muweze kushirikiana na kukubaliana katika mambo kadhaa mnayoyatenda, mnahitaji kitu cha kuwaunganisha. Na kwa Tanzania hii kitu kilichotuunganisha ni Kiswahili. Kwa hiyo amani tulio nayo, mshikamano tulio nao, utendaji tunaofanya wote wa kazi unatokana na lugha ya Kiswahili. Kwa sababu lugha ya Kiswahili imekuwa kiungo na tunaweza kusema ndiye mpatanishi. Kwa sababu bila Kiswahili tusingeweza kutangamana. Bila Kiswahili tusingekuwa na amani tulio nayo. Lakini vile vile tunavyoiangalia Kiswahili na historia yake, kama ambavyo tunafahamu kwamba Kiswahili sanifu ni kutokana na kusanifishwa kwa Kiunguja. Lakini wote tumekipokea, tumekienzi na kukiendeleza. Kwa hiyo hata pale penye tofauti kati ya bara na Zanzibar tunakubaliana. Na hili ni jambo ambalo liko dhahiri katika lugha zote. Na kila mtu anaheshimu kwamba Kiswahili msingi wake ni Kiunguja. Na tunajua kwamba Tanzania tuna hii sifa ya kwamba Kiswahili chimbuko lake, na hasa Kiswahili fasaha, Kiswahili sanifu chimbuko lake ni Tanzania. Kwa hiyo mimi naangalia Kiswahili kama nyenzo iliyowezesha muungano wetu kudumu hata leo. Ninaangalia Kiswahili kama nyenzo iliyotupa amani na kuendeleza udugu baina ya sisi tulioamua kuwa na muungano. Kwa hiyo mimi nakiangalia Kiswahili kama kitu chenye mchango mkubwa na chombo imara.
Na tuelewe jambo moja kwamba tunapozungumzia amani ya Tanzania, mkumbuke tangu muasisi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwenzake Sheikh Abeid Amani Karume, wote kwa pamoja walitumia Kiswahili kama sehemu ya kutuunganisha sisi wa Tanzania. Na hadi leo mtagundua kwamba kama Watanzania tunazungumza lugha moja kwa umoja na tukaelewana, ndio sehemu ambayo inafuta yale mambo ya kila kabila kuwa na lugha na kwamba tunakuwa tunashindwa kuelewana na kusikilizana, na hivyo lugha inatumika kama msingi mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na umoja wa kitaifa na hata wa kimataifa. Kwa hiyo lugha yetu sasa hivi inatoka kitaifa inaendelea kimataifa. Tumeshatambuliwa na Umoja wa Nchi za Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC na wenzetu wa Umoja wa Afrika, na sasa tunaendelea kwa ajili ya Umoja wa Mataifa na kanda zile nyingine maalum. Kwa mantiki hiyo sasa tuendelee kujifunza Kiswahili, tuendelee kukijua Kiswahili na tuendelee kukibidhaisha kwa ajili ya faida za kijamii na kiuchumi na kwa ajili ya kukuza utamaduni wetu wa Tanzania hapa ndani na nje ya taifa letu.